Akisha wasili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ukumbi huu, moja kwa moja wale maamidi watakaochukua nafasi hapa watamleta Mrisho Mpoto kwa ujumbe maalum, na akimaliza Mrisho Mpoto basi tunaendelea na shughuli, na wataondoka na vyombo vyote ili hapa pawe wazi tayari kwa shughuli hiyo ambayo imetuunganisha wote kwenye ukumbi huu. Asanteni sana.
Brass Band, endeleeni tena kuleta kitu kingine. Taifa letu ni kubwa kabisa na nyinyi mmepiga miondoko nchi nzima, na tutafurahi kabisa kusikia miondoko hiyo pamoja na ile nyingine ambayo mmeandaa hususan au maalumu kwa ajili ya tukio hili. Police Brass Band kutoka kule Moshi CCP. Hapo ni tumeenda Kagera sasa. Anyway, waigizaji wa filamu za hapa nyumbani naona wanawasili. Wema Sepetu, Steve Nyerere na kundi lake, karibuni sana wote. Mmepewa heshima kubwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa ni Kilimanjaro kumbe, olale. Yesu wangu.
Waheshimiwa viongozi na wananchi wenzangu, tunaye pia balozi wa utalii. Huyu ni mtoto na wala sina shida kumwita hivyo. Sharon Ringo, uko wapi? Hebu simama wakuone, tumpigie makofi. Balozi wa utalii. Na mambo ni mazuri, tunarithisha vizazi vyetu kujua mambo ya utalii, kujua umuhimu wa vivutio vyetu na umuhimu pia wa kutunza na kuvihifadhi. Asante sana, tunafurahi kuwa nawe. Asante, shukrani.
Naombeni msimame tafadhali. Naombeni msimame tafadhali, tumkaribishe Mheshimiwa Rais.
Naombeni mkae tafadhali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, wakuu wa vyombo vya usalama, wadau mbalimbali wa utalii, mabibi na mabwana, karibuni sana. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni Watanzania kutoka maeneo mbalimbali ambao wana hamu kubwa ya kutizama filamu hiyo ya Royal Tour. Ndio sababu kuu ambayo tuko hapa leo. Na basi bila ya kupoteza muda, ratiba zetu zitakwenda ki Royal Tour, Royal Tour, na tutaanza na burudani na mshairi maarufu sana Mrisho Mpoto ambaye shairi lake nalo linasema Royal Tour. Karibu sana Mrisho.
Tanzania ya Mama Samia Royal Tour.
Wageni karibuni nchi yetu mujionee Ngorongoro, Serengeti na Manyara.
Karibuni. You are so welcome. You are so welcome.
Karibuni Zanzibar,
Visiwa vya marashi ya karafuu,
bila kusahau mlima wetu mzuri jamani.
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Upo Tanzania, upo Tanzania.
Ae royo tu ae. Ae utalii.
Utalii we utalii, utalii we utalii, Tanzania lazima tudumishe.
Ae utalii.
Utalii we utalii, utalii we utalii, Tanzania lazima tudumishe.
Royo tu ae.
Filamu yetu, filamu yetu, rais wetu, rais wetu, nchi yetu Tanzania.
Kweli royo tu ae. Na Mama Samia. Kweli Mama Samia ameifungua. Jamani royo tu ae.
Filamu yetu, filamu yetu, rais wetu, rais wetu, nchi yetu Tanzania.
Kweli royo tu jama. Mama Samia. Kweli Mama Samia. We ameifungua.
Hadithi walitamba wao, nyimbo waliimba wao, sisi tukawasubiri wao. Leo Royal Tour filamu yetu imeifungua nchi yetu. Rais Samia kipenzi chetu
Kweli Mama Samia.
ametuletea fursa katika nchi ya Tanzania.
Jamani royo tu ae.
Filamu yetu, filamu yetu, rais wetu, rais wetu, nchi yetu Tanzania,
Royo tu ae. Na Mama Samia. Kweli Mama Samia ameifungua. Ameifungua.
nchi yetu Tanzania.
Asante. Jambo kubwa mlilolifanya kwenye Royal Tour tunasema asante. Leo milango kubwa la uchumi linakwenda kufunguka Tanzania.
Tanzania
Wawekezaji watamiminika Tanzania.
karibuni
Fursa za uwekezaji ziko Tanzania. Umetufungulia na sisi tunasema tuko tayari. Nenda kaangalie graph ya website za utalii leo zilivyoshamiri namna hii. Angalia watalii wanavyomiminika Tanzania. Kipato cha mtu mmoja mmoja kuanzia mjasiriamali kinakwenda kuongezeka kwa sababu umetufungulia mlango. Tunasema asante Mheshimiwa Rais. Royal Tour filamu yetu, na wewe
Rais wetu, nchi yetu Tanzania,
umetufungulia, kongole.
Jamani, tangazia
Asante Mheshimiwa.
Tangazia mataifa yote na jumuiya ya madola yote, Tanzania hiyo sasa imekuwa.
jamani, tangazia
Imekuwa Tanzania,
Tangazia mataifa yote na jumuiya ya madola yote, Tanzania hiyo sasa imekuwa.
na huu ndio mnara wa Royal Tour. Huu ndio mnara uliojenga Mheshimiwa Rais. Huu ndio mnara, huu ndio mnara wa Royal Tour.
tangazia.
Tangazia mataifa yote na jumuiya ya madola yote, Tanzania hiyo sasa imekuwa.
Utaiambia dunia.
Shukran sana Mrisho Mpoto na wenzako kwa burudani hiyo. Na kama mnavyojua, Royal Tour imechukua muda, imekuwa na milima na mabonde na mambo kadhaa mpaka imekamilika. Kwa hiyo ningependa kumkaribisha mwenyekiti wa kamati kitaifa Dr. Hassan Abbas kuja kueleza kidogo swala zima hili na safari ya Royal Tour. Karibu sana Dr. Abbas.
Shukrani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Peter, you get that? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa muktadha wa leo wa Royal Tour ni kuite mwongozaji mkuu wetu, the main tour guide. Nitambue viongozi wote mliopo wa chama na serikali, lakini kwa sababu na mimi Mheshimiwa Rais nipo kutekeleza ilani, nitambue uwepo makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Mheshimiwa Kinana, lakini na rafiki yangu ndugu Comrade Chongolo, karibuni sana. Sasa kama tulivyoelezwa, utamaduni wa Royal Tour hauna itifaki nyingi sana. Nafahamu leo tumekusanyika hapa Mheshimiwa Rais kuona kazi kubwa ya mikono yako ambayo umeifanya kwa kujitoa na kujitolea kutoka ofisini kwako kwenda kwenye milima na mabonde kueleza mazuri ambayo nchi yetu inayo. Hilo ndilo kubwa ambalo tumekusanyika leo kulitazama muda mfupi ujao. Lakini Mheshimiwa Rais, unipe ruksa kidogo niseme machache. Leo katika kila kona ya nchi hii, Mheshimiwa Rais, neno Royal Tour linaeleweka vizuri sana. Iwe ni Wazaramo, iwe kwa Wadigo wenzangu kule Tanga, kila mtu neno Royal Tour anajua lina maana gani. Kwa hiyo sisimami hapa kueleza nini maana ya Royal Tour. Watanzania wamehamasika sana Mheshimiwa Rais, wameifuatilia kazi ya mikono yako, na leo tunapokwenda kuizindua hapa Arusha, mamia zaidi watazidi kuiona. Tutakwenda Zanzibar tarehe 7, maelfu zaidi watazidi kuiona. Tutakwenda Dar es Salaam tarehe 8, mamilioni ya Watanzania watazidi kuiona. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, leo ni siku pia kidogo ya kupumua sisi wengine ambao ulitupa jukumu la kusimamia kazi hii adhimu kwa taifa letu. Kwa hiyo mimi niseme tu binafsi nashukuru sana, na kwa minajili hiyo, pamoja na kushukuru wewe kwa kazi kubwa uliyoifanya, nitambue uwepo wa kamati yako ulioiunda kusimamia jambo hili na mikakati mingine mbalimbali ijayo ya kuitangaza nchi yetu. Naomba wanakamati wote Wa kamati inaitwa ya Royal Tour, lakini jina mahususi ni kamati ya Mheshimiwa Rais ya kuitangaza Tanzania. Naomba wajumbe wangu msimame muone the dream team iliyofanikisha jambo hili. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, katika kukamilisha jambo hili adhimu pia la Royal Tour, kuna watu wamefanya kazi. Tuliwatumia wataalamu wetu kutoka Marekani ambao ninayo furaha leo tunao, wako mbele yetu hapa kwa minajili ya utambulisho. Tunaye mwenyewe ambaye leo nilikuwa namtania amekuwa star, kila kona anapiga picha na Watanzania wanamfurahia, Peter Greenberg. Naomba usimame Watanzania wakuone kwa mara nyingine tena. Asante sana Peter, unakumbukwa sana kwa kauli zako nyingi, back up, sijui nini Kiingereza kile cha Kimarekani kabisa, inside the security bubble trip, maneno kama hayo nafikiri Watanzania wengi yamekuwa ni catch phrase kabisa. Tunakushukuru sana Peter, lakini kwa Watanzania wenzangu, Peter tunamfahamu zaidi. Sisi tulioenda location na maeneo ya kufanya filming tunamfahamu mtu mmoja muhimu sana. Huyu ndiyo producer wa hii filamu ya Royal Tour. Haonekani sana, lakini yeye ni mtaalamu wa kupindisha kamera na kuzipeleka ambako zinapaswa kwenda. Ndugu yangu John Russell Feist, karibu sana, usimame Watanzania wakuone. Asante sana. Na Mheshimiwa Rais, huyu John tumebahatika sana, labda surprise kwa industry ya filamu ni kwamba kesho Dar es Salaam atapata fursa ya kuzungumza na industry ya filamu Tanzania, kutoa uzoefu na uzoefu wake kwenye masuala ya cinematography. Narudia tena, uzoefu na uzoefu wake kwenye masuala ya filamu. Kwa hiyo tutafaidika naye kwa utaalamu alionao. Asante sana John pia. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuna hamu ya kuiona documentary, lakini natamani tuwasikie kidogo wataalamu wenyewe waliotuandalia. Kwa ridhaa yako, naomba niwaite John na Peter wazungumze kwa dakika moja moja, lakini nianze na Bwana John, the producer mwenyewe. Karibu sana, useme machache na kubwa, utueleze uzoefu na changamoto ulizoziona katika kufanya production ya filamu hii nchini Tanzania. Karibu sana John. Welcome on the stage. Wakati anakuja huyu jamaa ni producer kabisa wa Hollywood, kwa hiyo tumpigie sana makofi.
Okay, asante sana. Wow, Jambo Arusha, Jambo Tanzania, Jambo, Your Excellency, Madam President, and the beautiful team. You guys know how to throw a party. I don't know who's in charge, but I wish you had done my wedding. This is incredible. I've been doing these for a long time. With Peter for 22 years. We started with King Abdullah of Jordan, and they've all been amazing in their own way. But this one's been a little different for me. First, I'm glad to see the clergy here so we can all really understand how blessed you are in this country with what it offers. I've been coming to East Africa for 25 years, and it's always been my dream to do a royal tour, and I'm so thankful that it came through. We had an amazing time. I did not get everything I wanted, and I blame it on the security because, you know, I thought for sure, I like action in these films, and I thought for sure that Madam President would go scuba diving with me, would hot air balloon, skydive, but no, the security thought that's too much. Although she was willing. I mean, the difference in this one is that your leader, your president, has so much charisma. She kept me laughing.
Na vipaji vingi sana vya kiuongozi.
She kept me entertained.
Ana vipaji vingi sana vya kiuongozi.
And I think what you see is real.
Na
She and Peter had a great time doing this, and I had a great time just going along for the ride.
tulikuwapo na nafasi nzuri sana ya kufanya kazi na rais huyu.
And with a face like this, you understand why I'm the guy behind the camera, behind the scenes.
Na kwa sura kama hii, nadhani ndivyo unaweza kuona ni mimi ndiye niliyekuwa nyuma ya kamera wakati wa kuandaa filamu hii.
Let's see, there was something else I wanted to tell you.
Kuna jambo jingine ambalo ningependa niwaambie, lakini natumaini kwamba ninyi nyote mtafurahia hii.
But anyway, I hope you enjoy this. But I do have one caveat to say, and that is when you're traveling with the president, traveling with him inside the security bubble, you move at warp speed.
Lakini kuna jambo moja ningependa kulisema kwamba unaposafiri na Mheshimiwa Rais, unaposafiri na vikosi vya ulinzi,
Filmmakers do not like to move at warp speed.
waandaji wa filamu hawapendi sana kusafiri kwa kasi sana.
And so there's compromises made all the time. But the president has a country to run.
Kwa wakati mwingine kuna mambo tulitakiwa tukubaliane nayo.
I understand. He's got other things to do.
Ninaelewa kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kuyafanya,
It can't all be about me. But so it doesn't have, it's not a, it doesn't have the production values.
lakini
It's not as glitz and glamorous as a Hollywood feature film.
haina thamani ile kubwa ya uzalishaji wa filamu, lakini kama unavyojua kwamba bado naamini kwamba mtasamehe katika baadhi ya vipengele, lakini naamini kwamba mtaifurahia.
But it's still, I think you'll forgive that part of it and just enjoy because it's time. And thank you so much for having me and my team and your team did an amazing job, because it takes hundreds and hundreds, if not thousands of people to pull one of these things off.
Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami, pamoja na timu yangu na timu yako. Maelfu na maelfu na mamia ya watu wameshiriki katika kazi hii. Asante sana.
Asante sana John, thank you very much. Nafikiri kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili kwa kifupi sana amesisitiza kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na haiba ya kipekee wakati wa kufilm hii filamu, lakini pia ameonyesha changamoto za filming. Kufanya filamu ukiwa na head of state au mkuu wa nchi sio jambo rahisi, ana shughuli nyingi za kufanya, na kwa kweli tulitumia takriban siku 8. Mheshimiwa Rais anajua hilo. Kila mtakachokiona hapa almost ni ndani ya siku 8. Nashukuru sana John. Lakini kabla sijamuita mtu mwingine muhimu katika uzalishaji wa hii filamu, nimtambue mtu mwingine muhimu, kwa maana asimame tumuone Bwana John Mashaka. Ni Mtanzania mwenzetu anaishi Marekani. Alisaidia sana mawasiliano ya kuhakikisha Royal Tour inafanyika Tanzania. Makofi kwake tena. Sasa nimwalike mwenyewe mzee wangu, na I know Peter, you know the word mzee very much. Mzee Peter Greenberg hahitaji utambulisho sana. Cha kufahamu tu kwa Marekani, yeye ni mwanahabari namba 1 kwenye upande wa habari, kuandika na kuripoti habari za safari na utalii. Ni bingwa wa kuzalisha hizi Royal Tour. Ni mwanadamu ambaye sisi tulioishi naye kwenye location is very amazing, lakini very tough. Peter, karibu sana. Utaeleza mwenyewe how tough you are. Karibu sana, useme machache. Welcome. I welcome you. Makofi kwake basi wakati anakuja jamani.
Jambo. Jambo. Okay, much better. Madam President, Your Excellencies, members of the Diplomatic Corps, first of all, thank you for having us here tonight.
Waheshimiwa mabalozi, kwanza kabisa nashukuru sana kwa kupata nafasi hii.
As you may know, we had a premiere last week in New York of this project at the Guggenheim Museum.
Natumaini kwamba sote mnatambua kwamba tulikuwepo pamoja New York, na tuliweza kuonyesha filamu hiyo kule Los Angeles, lakini ningependa kuambia kwamba siku jioni hii ndiyo muda mwafaka wa sherehe yetu ya kuzindua filamu.
Then we flew west and had a premiere at Paramount Studios in Los Angeles for the Hollywood community. But I have to tell you, this tonight, this is the party. This is the party. You know, John mentioned how many people it took to do this.
John ameeleza watu gani wameshiriki katika filamu hii.
We'll start with Dr. Abasi. We'll talk to, before I give individual recognition, all the drivers, all the rangers.
Tulizungumza kwa Abbas kabla ya kutambua watu wachache. Naomba nitambue madereva wote, maafisa wanyama, maskari wanyama wote, watu wote waliotuunga mkono.
Come on, guys, stand up. You're here. I know it. All the people who supported us. It takes not one village, but a number of villages. And they were there every single step of the way.
Ni tunaweza tukasema ni kijiji kimoja kilishiriki, lakini ni vijiji vingi kwa pamoja vilishiriki katika swala hili.
Thank you so much.
Nawashukuruni sana.
And of course, we have to thank so many people who were there from day one.
Na kwa vyote vile natakiwa niwashukuru watu wengi sana walioshiriki nasi toka siku ya kwanza.
Where's Blandina Kalima? Blandina, stand up, please.
Blandina, tafadhali simama tukuone.
Anna Howley, I know you're here.
Na Haule, nafikiri uko hapa, tafadhali.
Stand up. Fatma Hamis.
Fatuma Hamisi kutoka Zanzibar, natumaini uko hapa.
Fatma from Zanzibar. Anderson Muta, where's Anderson?
Na Simuta Anderson, natumaini yuko hapa pia.
I know he's there. He is.
And so many others, Gabriel and Ruben, who basically, when I first landed in Dar, I got lost at the airport.
na wengine wengi, Gabriel na Ruben, ambao kwa mara kwanza tulipofika Dar nilipotea uwanja wa ndege, waliweza kunipata, na kwa vile waliweza kunipata, waliweza kunisaidia katika kila hatua ya kazi yangu.
They found me. And because they found me, I'm here tonight. And they've been with us every single step of the way. Dr. Abasi was talking about the Hollywood nature of this, and that everywhere I'm going, I cannot avoid now the Royal Tour.
Dr. Basi amekuwa akizungumza kuhusu kazi hii. Kokote ninakokwenda siwezi kukwepa mchango huu wa Royal Tour.
Look around this room, all the posters, all the signage, the car outside that Her Excellency drove. And she drove it.
Gari ambalo Mheshimiwa Rais aliliendesha, na ni kweli aliliendesha gari lile,
Yes, she did. And I would otherwise think I might be the star, but I'm not the star.
na ningeweza kusema kwamba pengine mimi ndiyo ningekuwa nyota wa filamu, lakini mimi kuna nyota watatu hapo.
There are three stars I'm honoring tonight. And the first star is Tanzania itself.
Nyota wa kwanza ni Tanzania kama nchi.
The second star, Tanzanian people.
Nyota wa pili ni wa Tanzania.
We have never been as well received, as supported, as loved, and as open to what we were trying to do.
Tumepokelewa vizuri sana, tumesaidiwa vizuri sana, na tumekuwa wawazi sana kwa kila kazi tuliyokuwa tunaifanya.
Doing one of these shows is not easy. And asking a sitting head of state to take that much time out of her schedule to be my tour guide is pretty remarkable.
Haikuwa kazi rahisi, na kumuuliza, kumwomba Mheshimiwa Rais awe mwongoza watalii si kitu chepesi, na tumekuwa tukiishi na tumekuwa tukimfurahia mwanamke shujaa huyu.
And we're living and we're watching a remarkable woman. So the real star here is not me.
Kwa hiyo
The real star here is not the country.
nyota halisi hapa sio mimi, sio nchi, sio ninyi.
The real star here is not you. The real star here is my tour guide and my partner in crime, Madam President.
Nyota halisi hapa ni mwenzangu, naye ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ndiye nyota stahili.
Did we have fun? Oh, we did.
Tumekuwa tukifurahia pamoja muda wa pamoja.
We did. And you'll see some of that tonight. Before I finish, I just want to say thank you so much for showing me your country.
Kabla sijahitimisha, ningependa niseme kwamba asante sana kwa kunionyesha jinsi nchi yako ilivyokuwa nzuri.
Thank you so much for allowing me to immerse myself in your culture.
Asante sana kwa kunifanya nipate nafasi ya kujiambatanisha katika utamaduni wenu.
Thank you for allowing me, with your permission, Madam President, to appoint myself your unofficial ambassador of Tanzania to the rest of the world.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuniteua mimi kuwa balozi wako maalum wa Tanzania kwa nchi mbalimbali duniani.
I would be remiss if I did not honor my own president, who's here tonight, my wife, Hande.
Sitakuwa na shukurani kama ni sitatoa shukurani kwa mke wangu.
Stand up, come on.
Tafadhali naomba usimame mke wangu.
There we go.
Huyu ndiye mke wangu.
She will never forgive me for that.
Hataweza kunisamehe katika hilo, lakini bila kupoteza muda sana naomba nitoe nafasi, nirudishe nafasi kwa Dr.
But without further ado, I'll give the stage back to Dr. Abasi and the entire committee. This was something I remember our first meeting at State House and talking about this project, which was a leap of faith.
Abbas. Nakumbuka mkutano wetu wa kwanza Ikulu tulivyojadili kuhusu mradi huu, ulinipa imani.
No one's ever done this before in Tanzania.
Hakuna yote aliyefanya jambo hili kabla hapa Tanzania, na niliuliza kwa nini Mheshimiwa Rais na Dr.
It's asking a lot. And through Her Excellency and Dr. Abasi, amazing things happened in a short amount of time.
Abbas, mambo mazuri mengi yameweza kutokea, na kwa kweli hii onyesho hili lilikuwa la kwanza kuonyeshwa, lilitoka tulivyokutana mara ya kwanza Ikulu.
And in fact, this show was the fastest we've ever produced a show from the time we first met the head of state. The enthusiasm, the support is heartfelt. And thank you so much.
Hamasa yake na moyo wake thabiti wa kulifanikisha hili imefanikisha hili.
Dr. Abasi, all right, back to you, sir.
Asante sana Dr. Abasi, asante sana.
Asante sana Peter, makofi kwake tena jamani. Ameongea mengi, mimi nilikuwa nasikia tu Dr. Abasi. Kwa hiyo nafikiri tumeelewana. Nawashukuru sana. Sasa jamani, kama alivyosema Peter, ameongea John, mtu muhimu sana katika jambo hili. Muda mfupi ujao tunakwenda kulitazama na kuiangalia Tanzania katika 360 production ni Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakupongeza sana mheshimiwa, lakini kabla hatujaona hayo mambo ya Hollywood, kwa ridhaa yako useme machache. Karibu sana Mheshimiwa Rais, kwa moja au mawili tuendelee kuangalia filamu yetu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Tukae. Kumbe umejaa kweli. Waheshimiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa viongozi mbalimbali, Peter, John, Hande na wengine, Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, nimeambiwa niseme mamoja mawili. Nadhani salamu la kwanza, ya niseme la pili. Kwanza shukrani kwa Watanzania wote kwa kutunga mkono kwenye kufanya jambo hili. Mwanzo alipokuja Dr. Abasi na Peter na timu yao kuniambia, kasema sasa itakuwaje, hicho ni nini? Lakini walivyonieleza nikasema sawa, tufanye. Umekubali? Nikamwambia tumekubali tufanye, ila sijui kitu gani kitatokea huko mbele. Basi tumeanza maandalizi, tumeitisha kikao, tumeeleza Watanzania na tukaomba michango. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana wote waliochangia kwenye jambo hili, wafanya biashara na wengine wote. Kazi yote imefanywa kwa michango ya Watanzania. Hatukutumia pesa ya serikali. Pesa yote mpaka tumekwenda Marekani na kurudi ni pesa iliyochangwa na Watanzania. Kwa hiyo kama tunazungumza the real star kwenye hii film ni sote Watanzania ndio tumewezesha jambo hili. Lakini kuwezesha ni moja na production imetoka, film imetoka ni jambo la pili. Tumeanza kuichezesha kule Marekani katika miji miwili. Siku ya kwanza tumemaliza New York. Wakati inachezeshwa mimi sikuona uzuri wa hii picha. Nilikuwa niko na woga kweli kweli. Watanzania wataipokeaje? Inatokaje? Ikoje? Ni kitu gani hiki? Kwa hiyo lakini ilivyotoka na tumerudi nyumbani ile siku ile ile usiku mpaka tunaamka asubuhi, kuna salamu za watu 300,000 na wanaopongeza hii filamu. Na nilikuwa ulimwengu mzima, sio Tanzania peke yetu, ulimwengu mzima. Tumekwenda Los Angeles, imechezeshwa na kwenyewe tukapata mrejesho mzuri sana. Kwa hiyo hapo nikapata imani kwamba tulichokifanya basi ni kitu kizuri na kizuri kwa nchi yetu. Kufanya jambo kama hili linahitaji kujitoa. Kama walivyosema, nimetumia siku 8 nje ya ofisi, na unajua siku 8 ni wiki nzima nje ya ofisi ya rais, ni muda mrefu sana. Lakini wakati nafanya hili jambo, kuna wadogo zangu, wanangu, kaa nasoma kwenye mitandao, huyu mama baada ya kufanya kazi huko amejigeuza Rambo, amejigeuza Schwarzenegger, anafanya mafilamu huko ana act. Lakini nikasema ngoja tuone kitakachotoka. Lakini nadhani hasara niliyoisababisha kuto kukaa ofisini kwa siku 8 pamoja na kuto kuhudumia wananchi kwa kipindi kile italipa mara 2000 3000 kwa kuwa na filamu hii. Lakini niwaambie ukweli ni kwamba tumefanya mikutano na watu mbalimbali tukiwa Marekani ambao kabla hawajaiona. Walipoiona kila mtu ananiambia want to come to Tanzania, want to come to Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani ile kazi tulioifanya, muda tuliotumia utakuwa umelipa, na ni matumaini yetu mimi na team tuliofanya hii kazi kwamba itakwenda kuleta matunda makubwa, mazuri, matamu kwa Tanzania. Lakini pia nichukue fursa hii kushukuru sana timu ya production, Peter, John na kundi lao. Haikuwa kazi rahisi. Watu waliniambia weka urahisi wako ofisini, ukija huku wewe ni tour guide, ukija huku wewe ni actress. Urahisi sisi hatuna habari nao. Kwa hiyo nikafanya hivyo. Kwa walikuwa wananituma action moja naifanya mara 10. Wakati mwingine nakasirika, wanasema no, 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 Samia, you have to do it. No. Na urahisi haukuwepo. Kwa you have to do it. Kwa hiyo nikimaliza namuuliza John, anasema you have to repeat it. Mungu wangu.
Lakini mpaka tumemaliza. Kweli tulitumia muda kwa haraka mno, siku 8, lakini zilikuwa za hivyo za mbio mbio. Leo tunashukuru tuna kitu ambacho tunaweza kukionesha ulimwengu ukakielewa, na kwa matumaini yetu kwamba kitaleta matunda ndani ya nchi. Lakini kwa nini Arusha? Ilikuwa tuanze Dar es Salaam, tukasema hapana, twendeni Arusha. Tumekuja Arusha kwa sababu ndani ya Arusha utalii ndiko ulikojikita. Maeneo mengine pia, lakini kwa kiasi kikubwa Arusha. Tukasema twendeni kule hii sekta inakofanya vizuri. Kwa hiyo tumeanza Arusha. Tukitoka eneo jingine kubwa kwa utalii nchi yetu ni Zanzibar. Kwa hiyo tukimaliza Arusha tunakwenda Zanzibar. Lakini katika safari yetu hii tumetangaza utalii, tumetangaza na vivutio tulivyo navyo vya uwekezaji na kufanya biashara. Na ndio maana jiji la tatu itakuwa Dar es Salaam. Kwa tumetoka Arusha tutakwenda Zanzibar, tutarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania kote filamu hii itakakooneshwa wajitokeze kwa wingi waone. Waone yatakayooneshwa hapa, pengine hata Watanzania hatuyajui. Na moja na hakika mlikuwa hamlijui. Katika filamu hii mtakuta tuna ghala kubwa ya meno ya tembo pamoja na faru. Hizi pembe tumezikamata ambazo zilikuwa zinavushwa kwenda magendo. Ni miaka mingi mingi sana. Zimehifadhiwa kule kama siri kubwa sana. Lakini tukaona tuseme, tuoneshe, Watanzania waone jinsi wanavyoteketeza wanyama. Lakini si zote zimetoka Tanzania. Nyingine zimetoka nchi jirani, tumezikamata njiani. Lakini na ulimwengu uone kwamba hii biashara, kwa kazi yoyote inayofanywa, hii biashara sio ni kuteketeza wanyama ambao ni tunu yetu. Ni tunu ambayo Mungu alituumbia. Kwa hiyo nayo tumeionyesha, Watanzania mlikuwa hamjui, tumeonesha. Katika filamu hii Peter ananiuliza mnakwenda kuzifanya nini hizi pembe? Nikamwambia tuzifanyeje? Hatuwezi kuchoma, hatuwezi kuuza. Lakini tunaonesha ulimwengu wajue kwamba jambo linaloendelea silo. Kwa hiyo pia hapo tumepeleka credit kwa ulimwengu kwamba Tanzania tumekuwa wa kwanza kusema ukweli, kuonesha na kuonesha kwamba umati wa wanyama unateketea na ulimwengu lazima usimame kufanya hiyo. Sasa nisichambue kila kitu, nisubiri tuone kwa ujumla, na washukuru wote waliochangia kwa njia moja au nyingine kufanya filamu hii itimie leo. Ni zawadi yetu, ni zawadi yangu kwenu wa Tanzania. Asanteni sana.